Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. E bwana, huku watu wengi wakiwa wanahaha katika mitandao mbalimbali ya kijamii wakitaka kujua lile jambo ambalo alikuwa amelizungumzia mlezi wa WCB, lakini pia vile vile naweza nikasema mtu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya mkuu wa mkoa wa zamani wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye alisema kwamba kabla ya mwaka 2020 kuisha Diamond Platnumz angekuwa aliweza kukamilisha jambo lake la kwenda kuoa. Sasa wengi walikuwa wakijiuliza Diamond Platnumz ni wapi anakwenda kuoa, na kwa sababu maswali yalikuwa ni mengi kidogo. Mwisho wa siku na walisema kwamba mwezi wa 8, kwa maana ya mwaka jana mwezi wa 8 wangekwenda kulipa mahali. Sasa mambo yalikuwa ni mengi kidogo, naweza nikasema watu wengi walijaribu kujiuliza na kujaribu kutafuta ukweli wa jambo hilo, wapi hasa Platnumz anakwenda kuoa, lakini hawakuweza kupata majibu. Moja ya picha ambazo zimekuja kuleta mzozo mkali zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni jambo ambalo ameweza kulifanya Diamond Platnumz kwa kwenda kucomment katika picha ya moja ya warembo ambao kiukweli waliwahi kuwa na mahusiano, lakini mwisho wa siku mahusiano yao yaliingia dosari kidogo na waliweza kutengana, lakini kwa hivi karibuni wamekuwa na ukaribu wa hali ya juu zaidi. Sasa hapa kuna kitu Diamond Platnumz ameweza kukizungumza ambacho hiki ni moja ya kiashiria ambacho kinaonesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ana mahusiano na mrembo huyo. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. E bwana, sasa Diamond Platnumz ni nini amekifanya? Simba amekwenda kuposti, kwa maana ya kwenda kutoa comment katika posti mojawapo ambazo ameweza kuziposti Zari the Boss Lady na kusema kwamba roho yangu mimi. Sasa hapo naweza nikasema kuna ukweli wa kitu ambacho wanaendelea kukificha siku hadi siku, kwamba wawili hawa walikuwa wakiaminika kwamba wana mahusiano ya kimapenzi baada ya kuachana kwa muda mrefu, lakini ilionekana kwamba wamerudiana na penzi lao lilikuwa limeshamili, lakini walijaribu kuweza kuficha ukweli wa mambo kama hayo. Na kama unakumbukizi, mwezi wa 11 mwaka jana, mwaka 2020, Zari the Boss Lady aliweza kutua nchini Tanzania. Awali alikuwa amekataa kabisa kwamba asingeweza kuja kwa Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku alifanya hivyo kwa kuweza kuwaleta watoto na waliweza kuiona familia yao, lakini pia vile vile kumuona baba yao na Zari mwenyewe kuweza kufikia pale pale kwa Diamond Platnumz. Takriban wiki moja walikuwa pale. Wengi walijiuliza ina maana kwamba Simba ameshindwa kupasha kiporo na vile ambavyo wanamfahamu msanii wao Diamond Platnumz, kwa sababu Simba ni moja ya watu ambao kiukweli huwa wanashindwa kujivumilia kabisa. Sasa maswali yalikuwa ni mengi, lakini pia vile vile wazazi wa pande, kwa maana upande wa Diamond Platnumz wamekuwa ni watu ambao wanatumia sana mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile dada zake kwa maana mawifi zake na Zari waliweza kutoa moja ya details ambazo zilionekana kabisa kwamba watu hao wawili wana mahusiano, na moja ya watu ambao kiukweli mimi nasema kwamba ni mbea wa Instagram, lakini pia vile vile moja ya watu ambao wapo karibu zaidi na hii familia, namzungumzia Juma Lokole, aliweza kutoa ukweli na kusema kwamba Simba ameamua kurudisha majeshi, na hata Babu Tale aliweza kukili hilo. Lakini sasa ukweli ulikuja kuonekana na mwisho wa siku kwa kujaribu kuficha ficha, leo hii tena tumeweza kuona ukweli huo. Diamond Platnumz kuweza kutoa comments ya namna hiyo, kiukweli naweza nikasema anaweza akawa amewaacha njia panda mashabiki wake, watu ambao wamekuwa wakifuatilia taarifa zake, lakini pia vile vile ambao wamekuwa wakimfuatilia kila kukicha, wanatamani kujua nini hasa Simba ambacho anakifanya au nini Simba anaendelea, kwa maana ni ishu ngumu zaidi kuweza kujua, kwa sababu ni mara chache sana kuweza kumuona Diamond Platnumz hayupo katika mahusiano na yeye anakili kwamba yupo single, lakini pia vile vile Zari yupo single. Watu hawa wakiwa wameachana tu na watu ambao walikuwa nao katika mahusiano, basi amini kabisa kwamba haitoweza kupita hata mwezi mmoja, basi wataweza kutambulisha mahusiano yao mapya. Sasa kwa kipindi cha muda mrefu wamejaribu kuwa na Mahusiano, lakini walipoweza kuachana kule ambako walikuwa wamekuwa kimya na kila mmoja ukimhoja anasema kwamba yupo single. Hapo ndipo ambapo tunakuja kugundua ukweli kwamba wawili hao inawezekana kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, lakini watoto wakiwa ni chanzo kikubwa ambacho wameweza kurudisha mahusiano ya baba yao na mama yao. Lakini sasa hapo mashabiki wanashindwa kugundua na wamekuwa na maswali mengi wakitaka kujua ukweli wa jambo hilo ni nini haswa. Mimi kama Matukio Online TV tumejaribu kufuatilia taarifa hizo ili tuweze kukuletea ukweli wa jambo hilo. Moja ya ishu ambayo tumeweza kuibaini ni kwamba huenda kuna mahusiano ambayo wameamua kuyaweka private kidogo, kwa sababu mahusiano ya private walikwisha ya publish, lakini mwisho wa siku yaliwashinda na wakawa wameachana kwa sababu mashabiki waliwazidi nguvu. Na ukija kufuatilia kweli leo hii Diamond pamoja na Zari ni moja ya watu ambao wana ufuasi mkubwa sana, na hivyo basi inakuwa ni ishu ngumu kidogo kuweza kuzuia mashabiki wasiweze kuzungumza kile ambacho wanajisikia. Sasa kuna baadhi ya mashabiki ambao kiukweli inaweza nikasema hawana nia nzuri, lakini pia vile vile kuna mashabiki lialia ambao wanakuwa wanawasapoti kila kukicha na pia vile vile wanatamani kuweza kuona mahusiano yao yanafika mbali. Lakini kuna baadhi ya mashabiki hata katika baadhi ya comments wamekuwa wakidrop comment zao na kusema kwamba kwa nini wawili hao wasirudiane, na wamekuwa wakitoa baadhi ya maneno ambayo inaonekana kabisa kwamba ni kuwaombea mastaa kama hawa waweze kurudiana, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa kile ambacho aliwahi kufanyiwa na baba yake si jambo zuri na yeye kuweza kuwafanyia watoto wake, kwa sababu watoto wake kuwa na malezi ya upande mmoja si jambo zuri kama vile ambavyo yeye aliweza kufanyiwa. Sasa wengi wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti, na nyie pia watu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, lakini pia vile vile mashabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile watu wa nguvu wa bibie Zari the Boss Lady, mnayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudropisha comment zenu sehemu ya comment section, na hapa ndipo ambapo mtajuana mashabiki wa pande zote mbili kuhusiana na jambo hili. Je, Diamond Platnumz kuweza kudrop comment yake pale katika ile post ya Zari, ina maana kwamba wawili hao wamerudiana au kuna nini ambacho kinaendelea? Kwa sababu unaweza nikasema hii comments imekuwa ni moja ya comments ambazo ni tata kidogo kwa picha ya Zari na wakiwa wanaendelea kukili kwamba hawana mahusiano, lakini akaweza kuposti hivyo na kusema kwamba roho yake yeye, kwa maana ya roho yake yeye Diamond Platnumz, hapo huenda kuna kitu ambacho wanaendelea kukificha, lakini wanashindwa kuweza kukiweka hadharani. Sasa pia kauli ya Uncle Shamte ambaye ni baba mlezi wa Diamond Platnumz iliwahi kuleta utata kidogo, lakini pia vile vile Esma Platnumz aliwahi kutoa ukweli ambao alisema kwamba Zari alishindwa kuvumilia kabisa pale ambapo aliweza kutua nchini Tanzania. Mara moja alianza kumhudumia Diamond Platnumz kwa kuweza kumwandalia vyakula ambavyo amekuwa akivipenda. Wengi walijiuliza, je, Diamond Platnumz anawezaje kula chakula cha Zari ili hali wawili hao walikuwa hawana mahusiano kabisa, lakini pia vile vile hawaaminiani kwa sasa. Sasa unayo nafasi kubwa na wewe ya kuweka maoni yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio Online TV. Baki nasi.